Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumekutana tena katika clip kingine. Leo tunataka kuuliza swali, je, mtoto wa umri wa mwaka mmoja hadi ama umri wa kuzaliwa hadi miaka 7 anachapwa? Kawaida tunaona wazazi wa zamani ama wazazi wa ambao hawajazingatia misingi ya malezi, mtoto anachapwa toka siku ya kuzaliwa hadi siku anaitwa bado ni mtoto. Yaani atakuwa na miaka 50, mbele ya mzazi wake bado ana haki ya kuchapwa na kupigwa. Na hiyo ndio inaitwa kupiga, ndio nini? Ndio malezi. Hapana. Mtoto wa umri ya kuzaliwa hadi miaka 7 hatakiwi kuchapwa. Kwa nini? Tunakuja kueleza. Kawaida tunaona mtoto wa miaka 7 ama kuanzia umri wa kuzaliwa hadi miaka 7, kawaida anaketi anaangalia watu. Kawaida katika mila za nyumbani ama nchi tofauti tofauti, tunaona kwamba mtoto akiangalia mtu mkubwa anaambiwa hauoni haya, kwa nini unaangalia? Hebu kuwa na adabu, hebu heshimu watu wakubwa. Mtoto wa umri ya kuzaliwa hadi miaka 7 hana kitu ambacho kinaitwa karatasi kichwani. Ukimwambia usifanye, atajua hiki ni kitu ambacho sitaki kukifanya. Yeye anaangalia mazingira ambayo anakaa, ambayo anaishi, wazazi, rafiki, ndugu, akina babu, akina nyanya, hao wote anawaangalia, alafu ndiye anaweka elimu yake katika filamu ambaye anaichukua kupitia kwa macho. Mimi niko na mtoto ako na umri wa miaka 5, miaka 6. Yeye kila akiketi juu ya kiti sofa set, huwa anapenda kuweka mkono ile hali ya kutafakari kama mtu mzima, akitaka kuonesha yeye ni kama baba yake. Mtoto mkubwa wangu, mkubwa zaidi yake, naye akiingia ndani ya nyumba anaingia, kwa sababu mimi nishazoea nikiingia nisalimiane, naye pia anaingia anasalimia, alafu anauliza fulani ako wapi, fulani ako wapi, kwa sababu ndio kawaida ambaye kitu ambaye nimezoea nikiingia nafanya. Sasa yeye kitu ambaye ameona ndio anaikariri na anairudia. Malezi ya mtoto kuanzia umri ya kuzaliwa hadi miaka 7 ni wewe ujizoeshe kufanya vitendo ambavyo unajua mtoto atavihitajia akiwa mkubwa. Kuna nchi kama Marekani, UK na nchi zingine za Europe na baadhi ya nchi zingine za Kiarabu pia, wanasema sisi kwa shule zetu hatupatii ruhusa malezi ya mtoto wa miaka 3 mpaka miaka 7 kwamba nini ichukuliwe na mtu yoyote ambaye sio wa nchi yetu. Akishafikisha miaka 7 wanasema hata kama huyo mfanyikazi atatoka kutoka mbinguni, tunajua kwamba ile misingi ambayo tulikuwa tunahitajia tushampatia. Na pia ndo tunaona pia Ahlul Bait walikuwa wakisisitiza kwamba watu waangalie watoto wao wa hii umri miaka 7 ya kwanza. Sasa malezi ya mtoto, tumesema zamani ilikuwa malezi ya mtoto ni kupiga kiboko na kuchapwa kila siku. Lakini malezi imegawanyika mara tatu. Tumeongelea miaka 7 ya kwanza ambayo tumesema malezi ni kutenda vitendo mbele ya mtoto. Sasa baba na mama wakiheshimiana, watoto watajua kuheshimu ni nini. Mama na baba wakihurumiana, watoto watajua huruma ni nini. Mama na baba ndani ya nyumba wakiwa ni watu wa kuswali, wa kusoma, watoto pia watakuwa ni watu wa kusoma. Mama na baba wakiwa ni watu wa bidii, sio watu wa uvivu, watoto pia watakuwa ni watu wa bidii na watakuwa si watu wa uvivu. Kauli yangu ya mwisho kwa leo ni kwamba kawaida watu wanaulizwa Kwa nini hautaki kupata watoto wengi? Anasema malezi. Kuna wenye wanasema ndio shida ya kimali na kadhalika, lakini wengine wanasema hata nikimleta malezi, kumfunza nini itakuwa ni ngumu. Katika wakubwa wetu, mashekhe wetu katika Mayatullah anaitwa Said Hadi Mudarrisi, anasema kwamba leta watoto 20, malezi ni moja. Hii miaka ya kwanza mpaka miaka 7 ni wewe uko unaswali, unafunga, unatekeleza majukumu yako ya dini, unaonesha jitihada yako katika maisha, kazi, kusoma, mtoto naye anajifunza. Hayo hayo ndio ukiyatekeleza kila siku, mtoto akishakamilisha miaka 7, baada ya miaka 7 hayo ingine hakuna kazi kubwa ambayo inahitajika kufanya. Na ya ziada tukiangalia hapo zaidi ni kwamba wewe ukishalea mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, hao wengine tayari washajua kutekeleza na kutenda baadhi ya vitendo. Hivyo hivyo ndio hao watatenda mbele ya ndugu zao ambayo wanafuatia, na watakuwa hata wewe kama utakuwa haupo, umesafiri, uko mbali, wadogo wanatekeleza majukumu ambayo wewe ulikuwa unafanya, kwa sababu mtoto yeye anaangalia mazingira ambayo anaishi, na akiangalia yeye anajifunza. Kama alikuwa anaishi karibu na watu ambayo wala ayadhu billah wanakunywa pombe, atajifunza na ataanza kufuata na kuingia huko, na la sama Allah anaweza akatumia vitu vibaya, kuvuta sigara, dawa za kulevya na kadhalika. Lakini kama ameishi watu msikiti, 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 madrasa, shule, kusaidia wakubwa, kuheshimu wakubwa, wazazi, kuhurumiana, yeye pia vile vile. Na haina kazi kwamba yeye anaangalia kupitia kwa mzazi ama kwa ndugu zake. Malezi ni wewe umelea mtoto wa kwanza vizuri, hiyo ingine inaenda ikienea katika watoto wa familia. Wassalamu alaikum, tutakutana katika kipindi kingine.